Na kitu ambacho watu wamepigania miaka yote na huwa hawakati tamaa kukipigania ni uhuru wao. ANC ya Afrika Kusini ilianzishwa mwaka 1912. Kufikia miaka ya 60 ikafutwa na makaburu, kwamba hata ukionekana na sheria ikatungwa, ukionekana umevaa nembo ya ANC umevunja sheria, unafungwa mahakamani, unakwenda gerezani. Wamekuja kuianbani wao wenyewe tangu miaka ya 60, wakaja kuifungulia mwaka 94. Hiyo inakuambia nini? Kwamba huwezi kuua kitu watu wanachokitaka. Namna pekee ya haya mambo kufanyika ni kwa watu kutambua makosa yaliyotokea na kuyarekebisha ili nchi hii iweze kwenda mbele. Kwa ndugu zangu, kwa niaba ya chama chetu tunachukua nafasi hii pia kutoa pole zaidi kwa familia ya mzee Edwin Mtei, watoto wake Dr. Lilian Mashinda Mtei na wengine, na kuhakikishia kwamba chama chetu kitakuwa pamoja nao katika kipindi hiki kigumu kwa familia, lakini vile vile kipindi kigumu kwa chama chetu, kwa sababu huyu ni mwasisi wa chama chetu, ni mtu ambaye tulikuwa tunamheshimu sana. Kila mtu anajua kulipokuwa na mgogoro mkubwa mwaka 2009 wa uchaguzi wa ndani ya chama kati ya mwenyekiti Mbowe na Zitto Kabwe, then Mzee Mtei alikuwa na uwezo wa kumuita kila mtu akamwambia, hebu kaa hapa, wewe kaa hapa, hebu nieleze shida yako nini, bila upendeleo. Mtu mwadilifu, mtu ambaye hajawahi kuwa na kashfa yoyote ya rushwa, ya wizi, lakini amefanya kazi serikalini katika nafasi kubwa, na wote wakamsikiliza kwa sababu ya heshima aliyokuwa nayo. Kwa chama kinapopotelewa na mtu kama huyu ni pigo kubwa, si ndio? Pigo kubwa kwetu sote. Kwa Mungu atubariki sote. Na natumia nafasi hii kuwapa pole sana wanachama wetu nchi nzima. Pole kwa mwenyekiti wetu ambaye angetamani kuwepo, yuko ndani kwa uovu, kwa kuonewa, na nataka niwaletee meseji yake kwamba mwenyekiti hayuko tayari kupiga magoti, hayuko tayari kuchukua masharti ya uongo uongo kununua uhuru wake. Tunaitaka serikali imwachie bila masharti yoyote kwa sababu hana kosa. Uongo kweli? Haya mambo wanayojaribu kumpelekea, wanamwambia sijui kubali tukuachie utoke nje ya nchi, mara kubali tukuachie si ufanye nini. Sio Tundu Lissu, sio Tundu Lissu, hawezi kununua uhuru wake. Na kwa sababu tunajua alikwenda, alikamatwa na polisi akiwa mzima wa afya. Kwa sababu tumeanza kuona wanasema sema maneno ya kijingajinga, kama wanafikiri wanaandaa psychology za Watanzania. Chochote kitakachompata hatutaelewana, si ndio? Ametoka akiwa mzima na tunataka wamwachie akiwa mzima. Ili arudi kufanya kazi ya kutuongoza, na sisi wengine tutapigania kile alichosema kabla ya siku ambazo labda na sisi hatujaingia ndani, kwa sababu wakati wowote unaweza kusikia na mimi niko, si ndio?